Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko ndani ya mipaka yake tokea Juni tarehe 30 mwaka 1960, nchi ya sheria na uhuru iliyoungana na isiyogawanyika kijamii, kidemokrasia au kidini. Lugha ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo rasmi ni Kifaransa ambayo inaunganisha makabila yote, huku lugha zake za kitaifa ikiwa ni Kikongo, Lingala, Kiswahili na Kiluba. Siku hii ya leo nakuletea introduction ya lugha ya Kiswahili na Waswahili wa Kongo. Kabla ya kuendelea, hakikisha una subscribe, like, pia tuachie maoni yako kwenye comments. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahakikisha kukuzwa kwa lugha za taifa bila ya ubaguzi. Lugha zingine za nchi ni sehemu ya urithi wa kitamaduni wa Kongo ambao kila kabila mikoani inahakikishia ulinzi. Kiswahili ni lugha ya kimataifa na ni moja ya lugha rasmi za Umoja wa Afrika pamoja na Kiingereza, Kifaransa, Kireno, Kiarabu na Kihispania. Kiswahili kinazungumzwa nchini Burundi, Komoro, visiwani Mayotte, Kenya, Malawi, Msumbiji, Uganda, Rwanda, Somalia na Tanzania. Kiswahili ni lugha ya kwanza ya lugha au ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na idadi ya wazungumzaji wake, na maanisha Wakongo wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Lugha hii inatokana na mchanganyiko wa lugha za Kiarabu na Kibantu. Kiswahili iliingizwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa uvamizi wa Waarabu kutoka miaka ya 1850 kwenda 1900. Lugha hii inazungumzwa leo na asilimia 44.6 ya watu nchini Kongo. Kiswahili ni lugha ya taifa ya majimbo ya mkoa wa Katanga, Maniema, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Ituri na Tshopo. Huko mkoa wa Haut-Uele inazungumzwa katika eneo la Wamba peke yake. Tofauti na mikoa nyingine, mkoa na mji wa Kisangani una upekee wake. Kuna hali maalum katika mkoa wa Tshopo ambao unapashwa kuzingatiwa. Kama Kisangani, mji huu uliokuwa ukiitwa Stanleyville wakati wa utawala wa wakoloni una lugha mbili kubwa, Kiswahili na Lingala. Vyote hivi huzungumzwa huko kwa wakati mmoja kwa sababu ni mji ambapo Kongo ya Wangala ama Bangala na Kongo ya Waswahili hukutana. Hii inaweza kuelezea mizizi yake ya utaifa kama lingua franca. Kiswahili huruhusu mawasiliano kati ya makabila yote ya mashariki mwa nchi ya Kongo. Hivyo Wanande wanaweza kubadilishana na Warega, Wakusu na Walubakati, Walokole na Washi ama Bashi na kuendelea. Kiswahili kinazidi kukua katika miji ya Mbuji-Mayi, Kananga na jiji kuu la Kinshasa. Kwa miji miwili ya Kasai, Mbuji-Mayi na Kananga, jambo hili limetokana na uwepo mkubwa wa Wakasai waliokandamizwa kutoka mkoa wa Katanga katika kufuatia migogoro ya kutovumiliana kisiasa ambayo ilikumba nchi ya Kongo mnamo miaka ya 1991 hadi 1992. Kipindi hiki wanafunzi kutoka mikoa ya Kasai waliokuwa wakiendeleza chuo mkoani Katanga walirudi kufuatia ghasia zilizokuwa zikiendelea. Kiswahili kiliingia kwa kasi jiji la Kinshasa kutokana na ujio mkubwa wa manusura wa vita vya wenyewe kwa wenyewe kutoka miaka ya 1996 hadi mwaka 2003. Kuna mamilioni pia ya Waswahili kutoka makabila tofauti za mashariki mwa Kongo kama vile Wabembe, Wavira, Washi, Warega, Wanande na wengineo ambao wako ughaibuni nje na ndani ya bara la Afrika kwenye nchi za Ulaya, Marekani, Australia na penginepo barani Afrika wakiwa kama wakimbizi kutokana na machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaidi ya miaka 30 sasa. Usisite kutuandikia kwenye peji zetu zote kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Alien Creation kwa mahitaji ya mwendelezo kwa urefu ya historia ya Kiswahili na Waswahili wote kwa ujumla. Asante kwa kuwa nasi tena.